Una muda gani kwenye hii kazi ya gereji?
Kwenye kujifunza.
Wanamwita Rozi, lakini mimi namwita Malikia wa Nguvu, mwanadada shupavu mrembo ambaye anafanya kazi ya ufundi gereji. Mara baada ya kuibuliwa na Mama Chanja ambaye ni mwigizaji wa vichekesho, watu wengi wakapata angalau kutamani kumjua kwa undani zaidi. Na mimi nikaamua kupitia katika ukurasa wake wa Instagram nikitaka kujifunza zaidi huyu mwanadada anafanya nini. Picha nilizokutana nazo zilikuwa za kishujaa. Alikuwa anaposti kazi zake ambazo anazifanya, lakini pia licha ya hayo yote kuna picha chache tu ambazo ameposti akiwa katika haiba ya urembo kama ambavyo unamuona katika picha hiyo, lakini picha nyingi zinaonyesha kazi yake. Si kama wadada wengine ambao wanazidharau kazi zao. Yeye mara nyingi ameposti kazi yake huku akijaribu kuweka wazi namna alivyofundi wa kutaja vifaa vya magari mbalimbali, lakini pia akionyesha duka la vifaa vya magari ambapo anafanyia kazi. Kiukweli ni malkia wa nguvu. Stori yake ya kusisimua inaanza kutuonyesha pale Mama Chanja alipoenda kumtembelea katika eneo lake la kazi, akamkaribisha na kisha wakapata nafasi angalau ya kuingia ndani na Mama Chanja kutuonyesha jinsi ambavyo huyu dada ni mrembo. Basi huyu dada kitu cha kwanza alipata wasaa kuzungumza na Mama Chanja ambaye alimletea zawadi ya nguo nzuri tu ya heshima, na alivyomvalisha hii nguo bana, huyu dada alionekana ni mrembo zaidi kama unavyoona we mwenyewe unaweza ukastaajabu. Sasa wakapata muda kidogo wa kupiga story, ndipo alipomuuliza kwamba ana muda gani anafanya hapa. Akasema kwamba kwa practical amekaa hapo miaka 2. Akamuuliza maswali mengi sana, hasa changamoto ambazo anazipitia. Alipata kumuuliza kwamba katika kazi yake hii anafanya kazi peke yake kama mwanamke ama wapo wanawake wengine. Bidada anasema awali alimkuta mwanadada mmoja ambaye naye alikuwa anafanya kazi hapo, lakini kwa bahati nzuri yeye aliolewa na hivyo akabaki yeye mwenyewe. Mama Chanja akajaribu hata kumtania, vipi wewe hawakuowi? Bidada alifurahi sana akasema yeye bado hajaolewa. Sasa katika mazungumzo hayo, licha ya utani wa hapa na pale, lakini kubwa zaidi ni pale alipoulizwa vipi changamoto ambayo unakutana nayo pale ambapo mtu analeta gari lake halafu anakuja anasema bosi wako ama fundi yuko wapi? Kwa sababu wengi ni mara chache kukubali kwamba huyu ni fundi, kwa sababu wanamchukulia tu, nitumie lugha ambayo ametumia Mama Chanja kama demu ashakum, si matusi, lakini sina maana ya kumdhalilisha, nina maana ya kunukuu kile kilichosemwa, lakini pia na Mama Chanja kuwa na maana mbaya. Sasa katika mazungumzo hayo alibainisha wazi kuwa kuna wakati wateja wanakuja, licha ya kumuona akiwa amevalia kabisa kama fundi gereji, bado wanamuuliza vipi, fundi yuko wapi? Yaani hii inadhihirisha kwamba bado kuna mtazamo wa watu kumtazama mwanamke kama mtu asiyeweza kufanya kazi ngumu kama za fundi gereji. Lakini hii yote katika mazungumzo waliyofanya na Mama Chanja ilionyesha haimvunji moyo kabisa, isipokuwa yeye anaamini katika kalia yake. Ni mwanadada mchangamfu, lakini pia ni mwanadada mrembo sana na mcheshi anayejituma kufanya kazi zake kwa weledi sana. Mama Chanja alimpatia zawadi yake na kumfunga vizuri na alionekana ni mrembo sana, mashallah. Kiukweli alikuwa anavutia haswa. Sasa kati ya mengi ambayo yalizungumzwa na Mama Chanja ni pamoja na kumsifia, kumtia moyo, lakini pia huyu dada alipata wakati mzuri wa kuelezea hisia zake. Mama Chanja akapata picha pamoja na huyu dada, jambo ambalo lilinisisimua zaidi na kutaka angalau kutembelea kwenye mitandao ya kijamii na kumjua huyu dada vizuri ambaye nilimfahamu kwa jina la Rozi, ni kwamba yeye anao ujasiri mkubwa sana wa kuweza kufanya shughuli yake pasina kujificha. Unajua, wadada wengi wamekuwa na tabia ambazo zinakuwa si nzuri sana, mimi ninaweza nikasema, pale ambapo wanaamua kuzificha kazi zao, na wengine kwa sababu ya kuona aibu ya kujituma, aidha kuuza mandazi, vitumbua, kufanya ufundi gereji, kulima na shughuli nyingine kama hizo, wanajikuta wamejiingiza kwenye vitendo ambavyo si rafiki. Sasa kwenye Funny Facts nikaona huyu dada mrembo huyu atakuwa ni mfano mzuri sana ambao Unaweza ukawasaidia Watanzania, wa Afrika na ulimwengu kwa ujumla kupata angalau funzo kutoka kwa huyu mrembo. Tuzungumze tu kwa ufupi. Kazi na shughuli za kufanya kwa wanadada zipo nyingi sana. Je, umepata kujiuliza ni kwa nini wengine wanajiuza? Wengi wamekuwa na dhana potofu kufikiri kwamba kuna shughuli ya mwanaume, kuna shughuli ya mwanamke. Lakini hivi karibuni wanawake wameanza kutuonyesha kwamba shughuli zote wanaweza. Tuanze na Nice. Bila shaka watu wengi mnamjua kondakta ambaye ametrendi sana na kugonga headlines huko kwenye mtandao wa TikTok, Instagram, Facebook na YouTube. Amekuwa akifanya kazi ya kondakta kwa weledi zaidi, jambo ambalo limewavutia watu wengi naye kujizolea umaarufu kupitia kazi yake hiyo. Lakini kumekuwa na wanawake ambao wamekuwa ni madereva ambao wanaendesha mpaka malori. Hali kadhalika kuna Lozi ambaye yeye ni fundi garage. Sasa kwa juhudi hizi ambazo zinaonyeshwa na wanawake, nipige stop kidogo nisiende mbali kabla sijamtaja Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa kiongoza nchi vema. Sasa umemsahau Tulia Ackson ambaye pia ni rais wa mabunge duniani. Unaweza ukafikiria jinsi gani ambavyo wanawake wameamka. Nini ninachotaka kusema? Kwa dhamira ya dhati na hisia za kweli zitokazo ndani ya vilindi vya moyo wangu kutoka kwenye Fun Facts na Mtupoa, nataka kukuambia kuwa sasa hivi wanawake wamekuwa na juhudi kubwa sana katika kutekeleza na kutimiza malengo yao kwa namna ya kipekee sana, wakijituma kupitia kazi za mikono yao. Sasa hivi ule usawa wanaozungumza angalau unaanza kuonekana kupitia vitendo vyao. Hii inathibitishwa na wanawake jasiri ambao wanajituma na wakafanikisha mambo yao kwa uzuri zaidi. Ninajua makala hii inaweza ikawa ndefu, pengine imekuchosha kwa sababu kichwa chako kimejaa mfumo dume, ama pengine negativity ndizo zimejaa. Sitaki kusema hayo. Nataka niseme kwamba nimekuwa na shauku kubwa sana ya kuwaona wanawake wengine wakiiga mifano ya wanawake majasiri wenye uwezo wa kutenda kazi na kuchapa kazi na kuonyesha ulimwengu kwamba wao pia wanalo jukumu la kutekeleza katika dunia hii. Mimi sitaki niendelee kukuchosha, najua kama ni kukuchosha nimekuchosha sana, lakini makala hii niifunge kwa maneno machache tu ya kusema kuwa si 50% tu katika usawa wa mwanamke, bali asilimia hizo zinaweza kutendeka katika utendaji wa kazi kwa mwanamke. Kwa machache hayo, mimi ni Mtu Safi aka Mtupoa. Hii ni Fun Facts. Niandikie kwenye komenti hapo kwamba vipi, umeionaje kazi ya mrembo huyu? Anastahili kuwa malkia wa nguvu ama mnaendelea kubeza? Komenti najua zitakuwa nyingi, lakini twende polepole tusikanyagane. Bye bye, tukutane wakati mwingine.